Haya, nikirudi kwa majina tena kama Stanley, nataka kurudi kwa hiyo baba ya Albert Ojwang. Kuna kitu nataka kuuliza kitu moja. Huyu mzee, there is a day Albert kuuawa, kama si maGen Z, Wakenya wangejua Albert Ojwang ameuawa. Tungejua ukweli na tungejua nani amefanya hiyo kiini, hatungejua. Lakini saa ile maGen Z walisimama kidete, wakina Eric Omondi wakatoa pesa zinatuma kwa M-Pesa, mpaka kalia M-Pesa ingii pesa, akatumia mpaka baby, mpaka akatuma pochi la biashara, pesa ziingie. Huyu mzee kuona hiyo ni pesa, lakini wacha ati 2 million itumwe. Mzee akasema ati huyu amemchukua kama mtoto wake, kumaanisha hao maGen Z wakujua huyo ni kijana mwenzao. Saa hiyo pesa kumbe kumaanisha Ruto, ndio nasemanga Ruto ni mkora na Ruto ni mwizi na Ruto ako kama maiti yenye imekufa iko kwa kaburi imekauka, hata uiongelesha aje, hata uipige viboko haishtuki. Kwa sababu gani? Ruto hajatuma pesa hiyo 2 million, Raila hajatuma hiyo 1 million, Gladys Wanga hajatuma 1.5 million. Lakini unapata huyu mzee amebebwa kasumba, anakuja kusema ati Ruto ametuma pesa, ati Ruto amechukua mtoto kama wake. Saa hii vile amegundua pesa imeibiwa ama imetoka kwa account, anarudi kwa Wakenya ati support, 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 nonsense. Bwana, Wakenya si wajinga bwana mzee. Hii sura uko nayo ni ya sura ya boma ya kina Raila Amolo Odinga, si sura ya Wajaluo. Ndio kwa sababu saa hii unaibiwa na serikali imeshajua vizuri ni pesa gani ulikuwa umepata. Ndio kwa sababu unafika mahali inachukua hiyo pesa na anatumia ule spokesman wako, then unakuja kusema hapa Wakenya ati unalia Wakenya, unalia Wakenya, unalia Wakenya kitu gani? Sasa uko na sifu Ruto, suka msifu umwambie utuonyeshe M-Pesa ama utuambie akaunti yangu Honorable Ruto ametuma pesa fulani, hukuonyesha. Lakini unakuja kutulia ati pesa saa hii haiko kwa account kumamayo. Narudia, mimi sina shida, na mimi naomba Albert Ojwang, huyu babako si babako, mamako alikuja naye kwa ile boma, huyu si babako. Mtu anafurahia vitu zenye hajapata. Ruto za hiyo anajigamba anajigamba na 2 million na hajatuma. Kama Ruto amedanganya watu hapa, amedanganya watu karibu milioni ngapi? Na hakuna kitu amewafanyia. Sasa wewe 2 million angekupatia? Ruto hajakupatia pesa yote. Ruto anaficha watu. Mimi nasema labda kuna mtu alipatiana pesa, lakini si Ruto. Ungekuwa mtu mzuri, ungesifu Wakenya wenye wamekuwa. Sasa unalia sisi Wakenya, unataka tukusaidie aje? Bwana lia Ruto bwana. Lia Ruto, lia Raila. I don't care. Lilia Ruto, lilia Raila, lilia Gladys Wanga. Lakini sisi wa Kenya, I don't care. Na tuko, yani tuko don't care. Na ile pesa yenye imetoka kwa account, uko na bahati ni 500,000. Ingekuwa hizo pesa zenye zilitoka, tungetoa zote. Jua ni mjinga. Unafurahia kifo ya mtoto wako aje kwa kaburi? Na maisha ya mtu ni gani muhimu? Mwenye alizaa mtoto ndiye anasikia uchungu. Inafika mahali wewe unataka usaidiwe, lakini hutaki huyo bibi asaidiwe. Bibi Albert hutaki asaidiwe. Sasa maombi inakujanga hivyo. Ulitaka huyo mwanamke asaidiwe, wewe usaidiwe. Hiyo pesa tuambie. Sasa unalia, tutolee evidence na mimi statement ya Ruto alikutumia pesa.
Gladys Wanga alikutumia pesa na Raila Amolo alikutumia pesa. Usitupime hapa akili bwana. Au mapolitician hao wakubwa au mabroker ndio wanakuja wanatuweka kwa mitandao tuseme ati asante sana, congratulations, umetusaidia. Kumbe ni uongo. Si ukisema tu ukweli, Ruto amekuahidi 2.2 million, Raila amekuahidi 1 million, Gladys Wanga amekuahidi 1.5 million, lakini hajakutumia. Sasa hii unaweka kasumba, unakuja kutuambia ati unataka kurudisha pesa. Hizo pesa ziko wapi? Albert Ojwang, hata ukiwa mochari, ukiwa mochari gani, usilale. Huyu babako si mzuri, huyo babako si mzuri. Ulizaliwa na skeleton ya mtu. Sasa anakuja kwa Kenya kulia, anatulia nini? Unajua mimi nikiongea kwa media, hakuna siku nitakuja kusimama mahali watu wanishangilie, watu wafurahie chenye naongea, lakini mimi naongeanga nikiwa niko ready anytime, any case, anytime. Hata nikishikwa, hata ule DCI mwenye alishika Albert Ojwang, mimi usikuje kunishika mimi, ni uwe pige risasi ukuwe umeload, iko imejaa marisasi na iko na trigger, kila kitu iko sawa, mimi niko sawa, ukiniua sina shida. Lakini ati wewe unakuja tu kushika mtu na uko na watoto wako, unaenda unaua mtoto wa mtu, then hapo mimi na claim baba ya Albert Ojwang. Gen Z date 25, endeni shughuli zetu za maandamano. Huyu mzee asiwaletee ujinga kwa mitandao akilia. Huyu ni broker, alitaka kuwa famous, hakupenda maisha ya mtoto wake. Huyu mzee alikuwa anataka famous. So Gen Z, msisikie sauti ya huyu mzee. Huyu mzee ni mkora, ni mwizi, ni broker. Huyu ni broker. Huyu mzee ana akili, ni broker. Sasa anakuja kulia Wakenya, analia Wakenya nini? Sasa ile alikuwa anasifu Ruto, atamtumia 2 million na hajamtumia. Hakuona hizi za Eric Omondi. Mzee, wacha nikwambie, wewe mahali ulitoka, sidhani kama ulitokea mahali watu wanatokeanga. Wewe ulitokea kwa matako. Nitakwambia tu direct. Na nitai nikirudi nikikwambia kuna mtu mwenye anajuanga uchungu ya mtoto ni mwanamke. Lakini mtu kama wewe, ati wewe unaenda kutoa mtoto wako sacrifice, ndio ile nini Illuminati ijae, then unakuja kulia Wakenya. Bwana, ambia Ruto akupatie pesa zenye alikuahidi. Sasa kujua Ruto akupatie pesa, na sisi maGen Z hatuna shida. Sisi pesa imeshatoka kwa account na umedanganya 500,000 out of 4 point something million. Utuambie hizi pesa zingine zimeenda wapi? Umeshatumia pesa zako, umetumia pesa zako hati kutembea kwa hawa manini, kwa hawa umeenda kwa chief, umeenda mpaka kwa umechukua lawyer huyo tena nini broker wako huyo mwenye umechukua kama spokesman ndio huyo aka hapo, umetembea tembea, pesa zinaisha, unakuja kutuambia ati pesa zimeibiwa. Hayo unatumia 5,000. Bwana Gen Z, huyu mzee anataka support, msimsaidie. Huyo ni mwizi, ni mwizi, ameiba uhai wa mtoto wake. Huyu ni mwizi, broker kama Raila Amolo Odinga. Hao ndio watu tunasemanga hata heri wakufe Nyanza, Nyanza ipate ile hata ile at least wapate ile uhuru yenye wanataka. Lakini mzee kama huyu Raila Amolo Odinga, na tena ukiangalia sura inakaa kama ya Oburu Odinga. Huyu mzee si nini? Huyu mzee ni familia yake na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ametoa Jaden. Huyu mzee anakuja anatoa nani? Anakuja anatoa Albert.
Na ukiangalia sura ni ile tu exact ni Oburu Odinga. So huyu mzee si nini? Hii ni laana ya kina Raila Amolo Odinga. Huyu mtu atolewe Homa Bay arudishwe Siaya. Wajaluo mkipenda msiende hiyo matanga. Mkienda hiyo matanga amisheni huyu mzee. Huyu ni brother Raila Amolo Odinga mdogo sasa wa chini. Hii sura si ya nini ya Wajaluo. Huyu ni mkora kama Raila Amolo Odinga. Brother Raila Amolo Odinga. Ndio kwa sababu anabroke watoto, anabroke watu. Hati wamtumie pesa. Ati Gen Z nimejenga nyumba kubwa. Gladys Wanga wanatuambia amejenga nyumba. Nyumba yenyewe haionyeshwi. Inaonyeshwa tu wanalima shamba. Ruto amechukua malaya wake. Gladys Wanga amemweka pale. Sasa aendelee kudanganya watu. Bwana, Wajaluo, Waluhya, tuseme Kenya mzima, huyu mzee ni familia ya kina Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga vile anaibia watu, ndio vile huyu mzee ametumia hiyo njia akadanganywa, toa mtoto wako kafara, ndio sasa utajirike. Lakini Albert ni nani? Alali hata kutesa. Asanteni.